Gani? Maana yake unawezekana mkamzungumzia vibaya Try Again kwamba sijui ni kiongozi ambaye sijui na nini. Nimesikia hayo mimi kwa yale ambayo nimeyapata ndani ya Simba, yale ambayo nimeyapata ndani ya Simba, uongozi wa Simba pande ya Mangungu inalaumiwa bure. Ingieni ndani mkafanye research. Mashabiki wa Simba, acheni ushabiki maandazi, acheni ushabiki wa kushikwa masikio na kuambiwa mimi nimetoa hela. Umetoa hela lini? Kama mnakumbuka, mimi ndo nilitoa za ndani kabisa kuhusiana na Simba. Walikuwa wanafanya kikao, wachezaji hawajalipwa posho na pesa, wanadai. Nilitukanwa sana, mnakumbuka? Nakuja na hili ndani ya Simba kunahitajika research kubwa sana. Mtaumlaumu Mangungu, lakini kumbe sio Mangungu ambaye anasababisha haya yaliyopo ndani ya Simba. Ana akili sana, najua akili za wana Simba, anazijua sana, anazijua sana Mo, na ndo maana anajaribu kucheza na akili ya mtu mmoja mmoja kila wakati. Akiona kuna mtu ambaye yuko against kidogo naye mawazo tofauti, basi anakuwa adui yake, na hizo taarifa zinaanza kutoka kwa watu ambao yeye anawaamini. Kwa mimi binafsi ninaheshimu sana kile kitu Mo ambacho ameisaidia Simba kwa kiwango kikubwa sana mpaka kufika hapo alipofikia, lakini kuna mapungufu ambayo yako ndani ya mwekezaji. Nendeni mkayachunguze, msilaumu watu. Hata mkiweka kiongozi gani awepo pale hawezi kutoboa. Kumbukeni Swedi Nkwabi alijiuzulu. Ni kwa sababu gani alijiuzulu? Je, yale ambayo alijiuzulu Swedi Nkwabi mliyarekebisha? Hayo ni maswali ya kujiuliza kwa mtu mwenye akili. Jiulize. Tatizo mnashindwa kuwa neutral. Ukishikwa sikio, shika 200 yako unatulia, unaanza kupambana. Shika 200 yako unaanza kupambana. Mashabiki wa Simba, kile kitu ambacho nikizungumza kuhusiana na Mangungu, rudini kaangalieni. Swedi Nkwabi aliondokaje ndani ya Simba, kujiuzulu kwake? Je, alikuwa ndo majibu ya Simba? Mpaka leo amejiuzulu. Je, majibu yamekamilika ya Simba? Mmerudi kwa Murtaza Mangungu. Jiuzuru, jiuzuru. Watajiuzuru viongozi wangapi ndani ya Simba? Viongozi wangapi ndani ya Simba wataonekana ni tatizo? Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo nafahamu, mara nyingi tuko hapa kwa sababu ya kuzungumza kuhusiana na michezo na mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanatokea kwenye uga za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Iza, nikukaribisha sana uweze kufahamu mengi ya mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Na kikubwa zaidi tunataka tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna mvutano tokea kwenye dabi, mambo hayajakaa vizuri, wakati Simba ndiyo timu ambayo ilikuwa na utulivu mkubwa sana toka msimu unaanza kupatikana kwa kocha Fadlu Davids. Mambo mengi yakawa yanaendelea vizuri, kila mechi walikuwa wanaweza kukaa pamoja na kuisupport timu yao kama mashabiki, lakini dakika za mwisho mambo yakabadilika, hasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Mara baada ya kutokufanyika kwa dabi ya Kariakoo ya tarehe 8 Machi, tarehe 15 kwa maana ya Juni 15 kukawa na sintofahamu. Mara baada ya pale sasa mambo yakabadilika, kukawa na mgawanyiko wa mashabiki pamoja na viongozi kuelekea kwenye dabi ya tarehe 25 Juni. Tunataka tuzungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Pengine tunaweza kuwagawia uelewa mdogo tu ambao wao wako nao kuhusiana na masuala yanayowazunguka. Kuna baadhi ya watu ambao wanajipa haki kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kama wako wao ndo wako sahihi kwa kile ambacho wanakizungumza, na kuna wengine nao wanajiona wana haki sana kwa kile kitu ambacho wanakiamini. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, haki ambayo wana Simba wanaigombea sasa hivi au wanavutana huku na kule, ndo hiyo hiyo haki ambayo wanayanga kipindi ambacho Manji alikuwepo kama kiongozi mkuu, akiwa kama mdhamini wakati ule, mfadhili, lakini baadaye kuwa kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Yusufu Manji, Mahbub Manji, wengi mtakuwa mnakumbuka vizuri. Kuna hali fulani mtu alikuwa akimzungumzia Manji, ulikuwa ni ugomvi, kwa sababu walikuwa na imani kabisa Yanga kwamba bila Manji hakuna Yanga. Kwa lazima Manji alindwe, hata kama atafanya Yanga wapuzi kiasi gani, hata kama Yanga atawafanya chochote kile, lakini lazima Manji ahakikishwe kwamba yuko katika mazingira ambayo yako sawa sawa. Sasa kwa nini nimezungumzia kuhusiana na swala la Manji? Wapo ambao wameibuka sasa hivi na sio mara ya kwanza sasa, hasa jambo lolote linapotokea baya ni lazima wamsakame mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu.
Mara kibao nimekuwa nikizungumza haya hata kabla ya dabi haijachezwa ya tarehe 25 mwezi Juni, nilizungumza haya nikasema, jamani, hiki ambacho kinafanyika sasa, na nilitahadharisha Murtaza Mangungu na uongozi mzima wa Simba kwamba hiki mnachokifanya bila kuwaambia mashabiki wenu kwamba dabi ipo au haipo, itakuja kuleta migogoro baadaye. Mkifungwa tu itarudi kwenu. Kwa nini hamkuambia kama mechi ipo ili wajiandae kwenda kuisapoti timu yao uwanjani? Na kweli tulishuhudia mashabiki wa Yanga walikuwa wengi kuliko wa Simba. Obviously, hata kama mashabiki hata kama wachezaji walikuwa na wamelipwa kila kitu, walikuwa hawadai, lakini kama watu ambao wanapiga nduru kutoka jukwaani ni mashabiki wa Yanga, watani wa jadi, ni lazima upate ubaridi. Ni bora uwanja ungekuwa uko neutral kabisa, hakuna mashabiki, lakini upande wa mashabiki wengine kuna nguvu zaidi ya ushangiliaji, maana wanaongezewa motisha upande mwingine. Tulizungumza hayo kwamba kitakuja kutokea cha kutokea hapo baadaye. Labda tuwakumbushe lile jambo ambalo tushawahi kulizungumza, mnaweza mkatuelewa. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia nataka nizungumze ni ile mentality, ni ule uwezo wa kuamini cha kwamba mtu mwenye kosa ni yule mmoja tu kila siku. Wanasimba kuna sehemu, hebu mwanze kujitafakari. Siamini kama wanasimba wote wanaweza kaa na akili kisoda cha kumfikiria kila siku ni Murtaza Mangungu tu anakosea. Ni kweli ni mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye kila kitu ambacho kinaendelea ni lazima wajibike yeye kukizungumzia au kukitatua au kuona hatua yote inafanyika. Ni kweli unaweza kuzungumza hivyo, lakini je, hakuna makosa mengine ambayo yanahusiana na mambo ambayo yako nje na Murtaza Mangungu? Kabla ya dabi ya Kariakoo haijachezwa, pengine mnaweza mkakumbushwa hata katika hilo. Tulizungumza hapa kwamba ndani ya klabu ya Simba kunasemekana mwekezaji hatoi pesa, na hayo mambo yalizungumzwa kabisa kwamba tetesi za ndani mwenyekiti ndo anasema. Sasa hebu niambie, unafikiri Mangungu alikurupuka kusema vile? Hebu mtu mwenye akili kidogo ndani ya Simba, hebu afikirie hili. Hivi Murtaza Mangungu alikuwa amekurupuka kusema vile? Hajui hatari, hajui kwamba wana Simba wanamwamini sana Mo kuliko yeye? Sasa niwaambie, inawezekana mnamkosea Mangungu pakubwa sana kwa sababu nyie hamjui yaliyoko ndani ya klabu ya Simba. Kuna mmoja nimemsikia pia akimzungumzia Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again kwamba hafai, huyu kiongozi si nini na vitu kama hivyo, amepewa kitengo kusimamia upande wa usajili, huyu sio kiongozi ambaye anafaa na vitu kama hivyo. Nadhani watu pengine kama sio kulishwa maneno, inawezekana pia hawa watu kama hao hawajafanya research ya kutosha ndani, au wanaambiwa na upande ambao wao wanauamini na wanaamua kupita na hilo. Nazungumza hiyo kwa sababu gani? Try Again yeye ni mteule wa Mo, tena ni mteule kwa upande wa ushauri wa Mo. Anapotoka na kusema kwamba kuna 1 2 3 au kuonyesha kitu ambacho hakiendi sawasawa na mwekezaji, mimi nadhani kwa upande wa Simba wangemuona kama Try Again ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kusapotiwa. Wangemhoji vizuri kwamba Try Again, wewe ni mteule wa Mo, wewe uko upande wa wanachama, lakini kuna mazingira fulani yanaonekana kama hukubaliana na mwekezaji, shida ni nini? Simba kuna watu ambao wanaweza kawa na mapenzi mema kabisa na klabu ya Simba, nyie mkawakatisha tamaa, nao wakaamua kwamba liwalo na liwe, ngoja tumwachie mwekezaji. Ni kwa sababu tu ya hofu ya kwamba Mo akiondoka tutakuwa kwenye mazingira gani. Mimi binafsi nikiangalia mazingira ambayo Simba wanaendea, hali wanaokutana nayo ni mazingira ambayo ni ya uoga wa kwamba Mo asija kaondoka. Mo huyu ambaye tunamzungumza sasa hivi alikaaga pembeni. Nani alikuwa anaongoza klabu ya Simba? Si Try Again. Je, Mo alivyorudi ni kitu gani ambacho kimebadilika kwa ukubwa zaidi? Try Again yupo, Mo kaongezeka, mmekuwa na malalamiko, bado mnarudi tena kwa nani? Kwa Murtaza Mangungu. Kwa nini msimlaumu Mo kwamba Mo, mbona usajili haukukamilika? Mbona usajili haukuwa kwenye kiwango cha juu? Kwa sababu taarifa ambazo nazisikia za ndani kabisa kuhusiana na usajili wa Simba, Ni kwamba Simba hawasajili chaguo la kwanza. Mnaweza mkamlaumu kwa maana ya scouting ambaye anaenda kuchagua wachezaji, kuangalia wachezaji quality ya juu. Scout anaenda kuchagua machaguo matatu ya wachezaji, lakini anakuwa na kipaumbele kwamba mchezaji huyu tumtengee kipaumbele zaidi. Lakini Simba wanaenda kumsajili mchezaji wa daraja la tatu kwenye machaguo, chaguo la tatu katika wale ambao mascout ameenda kuwachagua. Na hiyo ni kwa sababu gani? Yule ambaye anatoa pesa anakuambia hiyo pesa mimi sina, nataka pesa, nina yeye pesa kiasi fulani. Kwa tukamchukue huyu wa kiasi hiki, huyu achana naye. Anatoa nani? Si mwekezaji. Hizo ni za ndani kabisa, za ndani kabisa. Mwekezaji ndiye ambaye hatoi pesa zile ambazo zinahitajika na maskauti. Yeye akihisi kama anapigwa kila wakati. Kwa hiyo wakati mwingine anakuambia basi tukamchukua wa chini. Hayo ndio mambo ambayo yanazungumzwa. Sasa nyie mmekuwa mmekaa na kumlaumu Try Again, kumlaumu Mangungu bila kuangalia vitu ambavyo viko ndani. Mimi nadhani mashabiki wa Simba kama wangetuliza mbongo zao vizuri, wangefikiria kitu kimoja. Wangesema tunaomba tuunde kamati ya wanachama na viongozi kuchunguza kitu ambacho kiko mumo ndani. Pengine kuangalia upande wa mwekezaji na upande wa hawa wanaovutana, kwa maana wa upande wa wanachama. Kuwepo na viongozi wa wanachama ambao wanakuwa neutral, watatoka na majibu kwamba nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Mimi nawaambieni kwa mazingira ambayo yanaendelea ndani ya Simba, bado mna miaka mingi sana ya kuendelea kusotea hali ngumu ya kimaisha ambayo atakuwepo ndani. Ilikuwa sababu mbongo zenu mmeamua kuzishikilia kama vile ambavyo Yanga kipindi cha nyuma walishikilia mbongo ya Yusufu Manji, wakiamini kwamba bila Yusufu Manji hakuna Yanga. Lakini Yusufu Manji ameondoka, GSM kachukua na akaanza kutembeza bendera kama kawaida inapepea. Kuna propaganda ambazo nimezisikia. Kuna mtu anakuja kuchukua Simba, ndio maana hivyo. Hicho ndo kitu ambacho mimi binafsi nakijua. Mo ana akili sana, najua akili za wana Simba, anazijua sana. Anazijua sana Mo. Na ndo maana anajaribu kucheza na akili ya mtu mmoja mmoja kila wakati. Akiona kuna mtu ambaye yuko against kidogo naye mawazo tofauti, basi anakuwa adui yake. Na hizo taarifa zinaanza kutoka kwa watu ambao yeye anawaamini. Kwa mimi binafsi ninaheshimu sana kile kitu Mo ambacho ameisaidia Simba kwa kiwango kikubwa sana mpaka kufika hapo alipofikia. Lakini kuna mapungufu ambayo yako ndani ya mwekezaji. Nendeni mkayachunguze, msilaumu watu. Hata mkiweka kiongozi gani awepo pale hawezi kutoboa. Kumbukeni Swedi Nkwabi alijiuzulu. Ni kwa sababu gani alijiuzulu? Je, yale ambayo alijiuzulu Swedi Nkwabi mliyarekebisha? Hayo ni maswali ya kujiuliza kwa mtu mwenye akili. Jiulize, tatizo mnashindwa kuwa neutral. Ukishikwa sikio, shika 200 yako, unatulia, unaanza kupambana. Shika 200 yako, unaanza kupambana. Sasa hivi kuna watu ambao tayari wameshaanza kuwa na hofu kwamba Simba inaweza kaleta wawekezaji wengine wapya. Na mimi nilishazungumza swala la Jayrutty kuingia ndani ya Simba limeanza kumu outshine more, kwamba kumbe kuna watu wengine wanaweza kaleta pesa zaidi ya bilioni 20 ambazo zilikuwa zinazungumzwa kipindi cha nyuma. Kwa mimi nikwambie mwana Simba, inawezekana umekaa hapo unamlaumu Murtaza Mangungu, unamlaumu Try Again, lakini nenda kaangalia upande wa pili. Kuna uhalali kiasi gani? Kuna vitu gani ambavyo vinafanyika ambavyo havisaidii timu? Hapo ndipo ambapo tunajua hiki tunachokizungumza kina maana gani. Lakini kwa maana hiyo hiyo, mtu ambaye anaweza kunielewa zaidi ni mtu ambaye katenga ubongo wake bila kuwa na upande. Kama wewe utakuwa tayari una upande wako, huwezi kuniamini hata kidogo. Mo ana akili nyingi sana. Kuna kipindi Mo anakaa kimya, anajua maslahi yake. Kuna kipindi nikizungumza hapa ni pa kuzungumza, hapa sio pa kuzungumza. Tunampongeza Mo, ni miongoni mwa wawekezaji ambao wamekuza mpira wa Tanzania kwa kiwango kikubwa. Hata hizi timu za taifa unavyoziona sasa hivi zinafanya vizuri, lakini Mo kaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuanzia toka 2017 nakumbuka toka ameingia kusupport Simba kindakindaki kabisa kama mwekezaji. Toka kipindi hicho Simba ilianza kugrow na hata Yanga nao kaanza kujifunza kwa Simba. Lakini kuna wakati ambapo amekuwa kaitumia Simba vibaya, na ni kwa sababu wana Simba wenyewe walikosea jinsi ya kumpokea Mo. Mo alimpokea wakamuingiza mpaka chumbani. Sasa chumbani kaweka kitanda chake kule ndani, hawezi kutoka kirahisi. Na anajua kila engo ya nyumba ya Simba, anajua mashabiki wa Simba, Ni kama kwenye nyumba unajua watoto, unajua chumbani, unajua draw iko sehemu gani, ina shilingi ngapi, mimi naweza kaiendo kiasi gani. Ushamaliza kila kitu. Sasa Mo anaijua Simba kindakindaki na anajua si anawezekana asitoe hata 100, lakini wanachama akajua ametoa hela. Lakini walioko kwenye nafasi, kwa maana labda mwenyekiti akishasema hajatoa hela, akisema nimetoa, hakuna ambaye atamwamini mwenyekiti kuliko kumwamini Mo. Ni kwa sababu ya mazingira ambayo yametengenezwa. Mo alicheza karata yake vizuri sana. Ndio maana ukiangalia Mo alivyoingia Simba, sawa, hakuna mtu ambaye anaweza kaoji kitu ambacho kikiingia kama mkataba. Kuna mkataba ambao uliingia si milioni 200. Lakini value yenyewe ya kitu ambacho kinaweza kutangazwa kweli ni milioni 200 au ni zaidi ya hivyo. Vitu vingi ambavyo vinatangazwa kupitia jezi za Simba, kila kitu ambacho kinawekwa mle ndani, je, kiko kwenye usawa? Ni nani ambaye atamvisha paka kengele? Ajitoe mwanga? Hakuna. Kwa sababu kujitoa mwanga kwa Mo maana unaumia wewe. Yeye anajua kila sehemu. Na anajua udhaifu mkubwa sana wa mashabiki wa Simba. Akisema tu Mo fulani simtaki kwenye timu hii, sidhani kama dakika mbili zitapita, watu wasema atoke, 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 hata kama Mo ndo anakosa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, kile kitu ambacho nikizungumza kuhusiana na Mangungu, rudini kaangalieni. Swedi Nkwabi aliondokaje ndani ya Simba, kujiuzulu kwake. Je, alikuwa ndo majibu ya Simba? Mpaka leo amejiuzulu. Je, majibu yamekamilika ya Simba? Mmerudi kwa Murtaza Mangungu. Jiuzuru, jiuzuru. Watajiuzuru viongozi wangapi ndani ya Simba? Viongozi wangapi ndani ya Simba wataonekana ni tatizo? Basi kama ndo hivyo, wana Simba wenye akili, angalau kidogo, basi waseme tutengeneze kamati ya uchunguzi tuone matatizo ya Simba yakoje. Watu watoke nje, wana Simba kutoka nje wakachunguze ndani kuna nini. Mimi nadhani ndio kitu ambacho kinatakiwa kuwepo. Simba haiwezi kupata majibu mpaka sasa kwa kuwatumia mashabiki ambao ukimuita mmoja, mkusanye mwenzio, mkusanye mwenzio, mkusanye mwenzio, hebu waambie mimi natoa hela si nini, alafu mwambie fulani atoke. Alafu mkasema mnaanza kupata majibu. Ili Simba hii iweze kutoka hapa ilipo, kwa mtu mwenye akili timamu ndani ya Simba, na hatakiwi mtu mwingine ambaye sio Simba akaenda kufanya uchunguzi ndani ya Simba. Wana Simba mnajuana. Wachukueni wana Simba ambao wako neutral waende wakafanya uchunguzi, na uchunguzi huo utoke kama ni majibu ya kuiokoa Simba ilipo. Wana Simba nawaambieni, ili nalolizungumza sasa hivi mtakuja kuniambia kama ambavyo niliwaambia kabla ya dabi. Niwaambia viongozi wamefanya vile vile, wamekutana navyo. Nawaambia sasa hivi wana Simba wote pamoja na mashabiki, kama mtalipuuza hili, mtaenda kukutana na janga moja kubwa sana huko mbele, kwa sababu yule ambaye mnamwamini sawa atawaangusha. Sasa nendeni mkaangalie, yani hizo pande mbili ambazo zinavutana, pande ya mwekezaji Mo pamoja na upande wa Mangungu ambaye ni mwenyekiti, lakini kuna wengine ambao upande wa mwekezaji wako upande wa mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Hebu jiulizeni ni kwa nini nimekuteua mimi, nimekuteua wewe, alafu wewe ukae tofauti na mimi, alafu mimi ndo mwenye pesa, alafu mimi naweza nikakuondoa wewe endapo kama ukifanya tofauti. Naweza nikakusemelea hata kwa mashabiki. Unakuwa na ujasiri kiasi gani? Maana yake unawezekana mkamzungumzia vibaya Try Again kwamba sijui ni kiongozi ambaye sijui na nini. Nimesikia hayo mimi kwa yale ambayo nimeyapata ndani ya Simba. Yale ambayo nimeyapata ndani ya Simba, uongozi wa Simba pande ya Mangungu inalaumiwa bure. Ingieni ndani mkafanye research. Mashabiki wa Simba, acheni ushabiki maandazi. Acheni ushabiki wa kushikwa masikio na kuambiwa mimi nimetoa hela. Umetoa hela lini? Kama mnakumbuka, mimi ndo nilitoa za ndani kabisa kuhusiana na Simba. Walikuwa wanafanya kikao, wachezaji hawajalipwa posho na pesa, wanadai. Nilitukanwa sana, mnakumbuka? Nakuja na hili ndani ya Simba kunahitajika research kubwa sana. Mtaumlaumu Mangungu, lakini kumbe sio Mangungu ambaye anasababisha haya yaliyopo ndani ya Simba. Ichukueni hilo sasa hivi. Kama msipofanya uchunguzi, mimi naambieni, kama hamjafanya uchunguzi ulio huru, uzuri wenu wa Simba mna viongozi hata wa serikali ambao mnajua hawa ni Simba kindakindaki. Sawa, mnawajua hao, mkiwatumia Kwamba jamani, tunataka uchunguzi, watumieni watu ambao hawezi kutumika, ambao mnajua wako neutral, waende wakachunguze kinachoendelea ndani ya Simba. Mtaenda kumlaumu Mangungu bure, mtamlaumu Try Again bure, au pengine mkamlaumu hata mwekezaji bure, lakini bila uchunguzi haiwezi kuwasaidia chochote. Angalia mvutano wa kutoa hela mpaka ikamfikie mchezaji anunuliwe labda kwenye klabu, wapewe wanunue mchezaji, wenzao wanakuwa wameshafanya maamuzi. Shida iko wapi? Hivyo ndio vitu vya msingi vya kufikiri, lakini sio na kurupuka tu. Mangungu sijui tumefungwa na Yanga, oh tumefanya hivi. Nikwambie hata taarifa ya kufungwa na Yanga, ya kuto kupeleka wachezaji kuambia mashabiki kama mechi ipo, bodi ya wakurugenzi ya Simba waliadhimia tukae kimya. Yaani ni Simba na sio Mangungu. Sasa mtu amlaumu vipi Mangungu? Lakini cha ajabu Simba ilifika kwenye hatua ya fainali CAF Confederation Cup, mnampongeza Mo. Huu si ushamba sasa. Kwenye matatizo mnamlaumu Mangungu, kwenye furaha mnampongeza Mo. Lakini Mo huyo huyo anatakiwa kwenda kuchunguzwa ili mpate suluhu ya haya yote yanayopita hapa. Wana Simba, ingieni kwenye uchunguzi. Mimi nawaambieni kuna vitu sitaki hata kuvizungumza hapa. Ingieni kwenye uchunguzi ndani ya klabu yenu. Yale ambayo niliwaambia za ndani kabisa kutoka kwenye kamati ya ushauri, bodi ya ushauri ya Simba, ambao walipendekeza kwamba hesabu za Simba ziwekwe wazi, mahesabu manake yawekwe wazi, mapato na matumizi yawekwe wazi ya Simba ya miaka iliyopita. Lakini hiyo haiwezi kutosha. Kafanyeni uchunguzi nini ambacho kinaikwamisha Simba, muorodheshe pamoja na usajili, pamoja na masuala ya wanachama, pamoja na masuala ya kubadilisha mfumo, pia transmission pia iangalieni shida ziko wapi, la sivyo mtaanza kumlaumu Mangungu. Hata ukija wewe ambao unamlaumu Mangungu ukiwa mwenyekiti wewe, nao utatolewa dirishani vile vile. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wana Simba, acheni kuwa na mawazo mepesi sana ya kila kitu basi ni Mangungu, kila kitu ni Mangungu. Ingieni ndani ya timu yenu, angalieni kinachoendelea, mtakuja kushangaa. Na mwambieni watu ambao wanaenda kuwachunguza wawe huru na wawe waje kutoa vitu kwa uwazi kabisa, vitakuja kuitibu Simba na Simba itakuwa moja kati ya timu bora kabisa. Mnakoelekea Simba, mnaenda kuwa timu ya kawaida sana kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa kile kitu ambacho kitaendelea mpaka hapo baadaye bila kufanya uchunguzi, mtaenda kuwa timu ya kawaida sana barani Afrika, wakati mmejitengenezea umaarufu mkubwa, lakini kuna watu ambao wanaitumia Simba vibaya. Mimi nimalize hivyo, hizo ni za ndani kabisa. Nitakuja na za ndani zenyewe hapa, tulieni. Lakini kikubwa, nendeni wana Simba mkaichunguze. Chunguzeni upande wa kulia na kushoto, alafu wekeni vitu mezani. Kuna manjegeka mengi sana ndani yake. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, comment na kulike, lakini pia kikubwa zaidi subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao unakuwa unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, kubum kubam. Ciao.